Hadi katika kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Magarini, tuungane naye mwandishi wetu wa habari Elizabeth Mutuku. Mutuku, habari ya sasa? Naelezwa kwamba ni gavana wa Mombasa ambaye anazungumza. Hebu tusikilize.
Namna bila shaka kutoka katika eneo hili la Magarini ni kwamba tumekuwa tukifuatilia shughuli za uchaguzi kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi, na wakati huu tupo katika eneo la Maburui ambapo naibu kinara wa chama cha ODM na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir anatarajiwa kuhutubia wananchi kuhusiana na hali jinsi ilivyo katika eneo hili, na kisha baadaye nitakuwa nikikupeleka katika kituo hiki kuona shughuli jinsi ambavyo inaelekea moja kwa moja. Kumbuka shughuli hii imeanza wakati ambapo kuna uchache wa watu ambao wamekuwa wakitokea katika baadhi ya vituo, na pia kumekuwa na shughuli za polepole tu, lakini usalama umeimarishwa kikamilifu katika eneo hili. Lakini kwa sasa nipishe tuingie kwake Gavana Abdulswamad kusikia kulikoni.
I think, yeah, let's be a bit because I'm creating a crowd unnecessarily, yeah.
Gavana, hujambo?
Salama, salama.
Najua umekuwa ukifuatilia shughuli hizi, labda utujuze kufikia wakati huu, unaona shughuli ikikwenda namna gani? Usalama umeimarishwa, kumekuwepo swala la labda wahuni kuingilia katika baadhi ya maeneo.
Well, sikufuatilia, nimekuwa in the middle of, nimekuwa Magarini, I think, kwa muda sasa. Turnout mpaka sasa haijafurahisha, it's a bit low. But watu wanajitokeza kuweza kutoa haki zao za demokrasia. There was an incident of katika 193 stations vituo 7 vilichelewa kuanza. So tunajaribu sana kuhakikisha ya kwa watu waweze kujitokeza and people vote. Hatujapata any incident ya violence. I am aware there's a video going online. Of course these are the things that sisi tunaita surwa ya siasa, ile rabsha hapa na pale, but si rabsha ya kuwa watu wamepigana. I know the one you're referring to and you'll ask me about is the one for Ken Chonga, but I think he did the honorable thing, kwa sababu angetaka angekaa pale pale ingekuwa ni rabsha zaidi. So he just needs to prove himself to the IEBC, not to supporters.
Na pia gavana, unaweza zungumzia swala la mgombea wa chama cha ODM Harrison Kombe. Tumemwona akilalamika kwamba wale maajenti wake hawako ndani.
Kwanza amekulaumu wewe kibinafsi, amesema kuwa umemuuliza maswali kama ambaye kuweza kumtrick, but nimekuwa na Harrison Kombe, nimeongea naye sasa hivi and I was with him. There was just a bit of a I don't want to call it a confusion, but jambo ambalo kwamba liliweza kutatuliwa. His people are already inside and the party people are inside, so it's very, very much okay.
Labda katika mazungumzo yenu tatizo lilikuwa nini hasa? Kwa sababu ni maajenti ambao walikuwa pale ndani ni wa maajenti wa chama cha ODM tayari.
Yes. Sitaki kuingilia ndani masala ya secretariat, but what I can assure you is that it is something that was sorted out. And also, kauli yake ilichukuliwa out of context. I tried, nilikuwa niko na yeye, lakini hatuwezi kuwa tunazunguka pamoja kama mtu na kipochi. I tried to get hold of you so that muweze kusikia kauli tukiwa tuko pamoja. And in fact, I was with the governor of Kilifi as well, lakini sote tumeweza kugawanyana and we're trying to avoid creating unnecessary crowds katika vituo, watu wapige kura, watu waweze kwenda.
Najua umezungumzia swala la watu kujitokeza kwa uchache tofauti na ilivyo. Hii ni ngome ya ODM, labda ni nini ambacho kinachangia hili? Na wewe ni naibu kinara wa chama cha ODM.
Waswahili wanasema tu hata chungu ni mdogo lakini huuma. Kwa hivyo inawezekana pia tukizungumza uchache ni uchache wa population ya hii area yenyewe, pahali ambapo kwamba palipo this is a remote and rural so but I believe, and then also pia eneo hapa ni very cosmopolitan, maeneo ni watu huwa wanapendekeza baada ya lunch.
Mtazamaji, ni naibu kinara wa chama cha ODM na vilevile gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif hapo akizungumza na wanahabari katika kituo kimoja cha kupigia kura huko Magarini, kaunti ya Kilifi, kuhusiana na shughuli nzima ya chaguzi ndogo ambazo zinaendelea katika maeneo tofauti tofauti humu nchini, akitaja kwamba hata chungu ni mdogo lakini bado huuma, akidhamiria kueleza kwamba ni idadi ndogo ya watu waliojitokeza inatokana na idadi ya waliojisajili katika upigaji wa kura eneo hilo. Nyita.